Nafsi. Na kwa nini anakuwa na uhalali wa hiyo nafsi? Hapa wakaziuza, wakajiuza nafsi zao kwa miungu. Kwa hiyo unajikuta wewe unatafuta kazi leo, wewe unataka kufanikiwa leo, nafsi yako imeketishwa gizani, nafsi yako imeketishwa na watu waliokufa, imewekwa gizani kama watu waliokufa zamani. Huonekani, wenzio wanaonekana. Sijui kama mnanielewa. Sasa matokeo ya mtu huyo, labda nimsaidie kidogo, unaweza ukajikuta unaota watu waliokufa, mnapiga nao story, wakati mwingine mnakula nao msosi, wakati mwingine wanakupa na maelekezo unayapokea. Yaani leo nimeota niko na babu, yaani amevaa vizuri, alafu amenipa na zawadi, yaani ameniambia na hiki, alafu tumekaa naye, amenipa na gauni, amenipa na yaani amenisemesha. Wewe, Biblia inasema hatuna ushirika na waliokufa. Unalalaje unashiriki na waliokufa? Hiyo ni nafsi iliyouzwa kupitia matambiko, kupitia uchawi na uganga uliofanyika kwenye familia. Sasa leo niko hapa natafuta kazi. Unafika kazini, aliye na elimu ndogo anapata ajira, wewe uliye na elimu nzuri huonekani. Kwa nini? Nafsi yako iliuzwa. Unafika mahali ni mama mrembo, ni dada mrembo, lakini mume anatoka na mwanamke ambaye Halafu unaanza kuwaza, hivi huyu ametafuta nini hapo? Unatafuta na marafiki, yaani jamani, mimi hata sielewi yule baba, sijui kalogwa hajalogwa. Ana inawezekana akikuangalia anakutana na kitu tofauti. Basi jamani, ngoja niishie hapo. Hebu tupungiane namna hii. Ili unajua chanzo ndio hiki pia. Baba anatoka, halafu ukimkuta huko, inawezekana dada umeumbika, ni mzuri, yaani kila mtu anakukubali. Hapo angalia baba anayetoka naye huko nje, yaani huwezi kumwangalia mara mbili, unageuka namna hii. Lakini inawezekana baba akikutazama hakutani na wewe, haupo, kibali hakipo. Halafu wewe unang'ang'ana, unasema hapana, haiwezekani, haiwezekani, huyu ni malaya. Inawezekana wala, ila yeye kwao hilo jambo la kukamatwa nafsi kwenye eneo la ndoa halipo. Ila sisi kwetu nafsi ziliuzwa kwa wanaume wa kipepo, au nafsi ziliuzwa kwa wanawake wa kipepo. Nikilala najuaje nafsi yangu imeungamanishwa na nguvu za giza? Nitaota tu niko na wanaume, nafunga ndoa, napiga naye story, tuna enjoy, tunafanya lile, tunafanya lile. Wewe ukitoka pale unasema, ni mume wangu tu nimemwota. Wewe adui anavaa sura ile unayoweza ukaikubali. Hebu muandike hii mistari, mtajisomea wenyewe. Yeremia 32 mstari wa 35. Yeremia 32 mstari wa 35, alafu andika Mambo ya Nyakati wa Pili mstari wa Nyakati wa Pili mlango wa 33 na ule mstari wa 6. Mimi nataka nisome hii Yeremia 32:35 inasema, tena walijenga mahali palipoinuka kwa Baali, palipo katika bonde la mwana wa Hinomu, ili kuwapitisha wana wao na binti zao katika moto kwa ajili ya Moleki, jambo nisilowaagiza wala halikuingia moyoni mwangu kwamba walitende chukizo hilo wapate kumkosesha Yehova. Basi sasa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, katika habari za mji huu ambao ninyi mnasema juu yake maneno haya, umetiwa katika mikono ya mfalme wa Babeli kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni. Kiweza endelea tu pale. Nilipokuwa ninawapa ile habari ya ile familia.
Nilisema lile tambiko walichinja ng'ombe, halafu wakachukua wale watoto wa kike wakaanza kuwarusha kwenye ile ng'ombe iliyochinjwa, kwamba hawa watoto wa kike wa hii familia wataolewa na ile miungu waliokubaliana nayo, ili walidanganywa kwamba tunafanya ulinzi juu ya watoto wa kike. Halafu baada ya hapo lile limiungu likawaua wale watu, watoto wote walipitishwa wao, hawakupitishwa wao, maadamu ni wa ukoo ule, hawakai kwenye ndoa kwa sababu waliuzwa, nafsi zao ziliuzwa kwa miungu. Sasa fikiri ndio wewe umeolewa vizuri, halafu huoni hata sababu kwa nini nagombana, kwa nini nimeoa, halafu hata sioni sababu kwa nini nagombana na mwenzangu. Nafsi ziliuzwa kwa ibada, kwa sadaka, kwa miungu, wakidanganywa kwamba kwa kufanya hivi watoto wa kike watakuwa salama ama watoto wa kiume watakuwa salama, lakini ni uongo. Fungua Isaya 28 mstari wa 15. Isaya 28 mstari wa 15. Fungua hapo tusome. Biblia inasema, kwa sababu mmesema tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu, pigo lifunikalo litakapopita halitatufikia sisi, kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu, tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli. Hawa ni watu wanakaa wanasema, jamani, ili familia yetu iwe na uchumi mzuri lazima tukafanye maagano na miungu. Vitu ambavyo hata leo watu wanafanya wanafikiri ni kitu chepesi. Wanaenda wanakutana kama familia, wanachinja kwa miungu yao, wakiamini mwakani majira kama haya kila mtu atakuja na hadithi nyingine. Lakini Biblia inasema hayo ni maneno ya uongo, kwa sababu mmesema tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu. Fikiri umetoka kwenye hiyo familia, utaacha kupigika kwenye uzao, utaacha kupigika kwenye uchumi. Lakini hao watu walifanya haya maneno ni ya uongo, adui ndiye aliyewadanganya. Mimi na wewe hatukuwepo. Kumbuka Daniel mpaka anakuja kugundua kumbe huu utumwa ni wa miaka 70, kuna bidii aliyoifanya. Haleluya! Alifanya nini watu wa Mungu? Bidii na kutaka kujua. Na tunaambiwa ya kwamba huyu Baali ibada yake ili ikamilike kwenye kuwatoa watoto sadaka na kwenye kutambikia mvua na mazao. Kwa hiyo huyu ili ile ibada yake iwe nzuri ilikamilishwa na uzinzi na kutoa kafara kwa watoto. Hii dhambi kwake ilikuwa ndio, yani ndio chakula yake, zinaa. Na hata ukitaka kufuatilia sasa hivi zinaa ni kubwa kuliko unavyofikiri, kuliko hata dhambi ya uongo, lakini zinaa iko juu. Halafu hakuna mtu anaogopa, yaani tunaona ni sawa tu, sawa tu. Hata ukimsikia Mama Massawe amefumaniwa mahali, wala hana muda wa kujificha aseme Mungu, kwa nini nimefanya hili jambo? Anatoka tu, anaona kitu cha kawaida tu. Yaani watu hatuogopi tena zinaa. Kwa hiyo huyu Mungu Baali ndo alifanya hayo mambo. Lakini Mungu Baali alikuwa na mke wake anayeitwa Ashtoreti. Huyu alikuwa ni mungu mke, na huyu naye alikuwa ni mungu mke ambaye ni mke wa Baali aliyewakilishwa kwa njia ya